Mwana mitandao maarufu kutoka nchini Tanzania anazungumzia Savanna ambaye ameshika hatamu kwenye nchi za Afrika Mashariki. Unaweza kuona namna ambavyo content zake zimekuwa ziki blow up. Watu wamekuwa wakimzungumzia kwa namna ya tofauti kabisa, kwa sababu amekuwa akipakia content ambazo zinafikirisha watu wengi sana, zina challenge mabinti wenzie, watoto, vijana ambao ni lika lake, muda mwingine na challenge mpaka watu wazima. Alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuibiwa, na akasema kwamba yeye mwenyewe ameshtushwa na kitendo cha namna ile, hajawahi kutokewa kwenye maisha yake, kuvamiwa na watu wakawa wamemshikia silaha. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram huo huo, Savanna amerudi tena na kueleza umma kwamba kwa sasa ana geto jipya na hakuna mkaka yoyote aliyehusika katika kukamilisha kupatikana kwa geto hilo, bali ni juhudi pamoja na sapoti ya mashabiki zake. Kama ambavyo unaona, hili ndio geto lake jipya na ni la kisasa kweli kweli. Yeye mwenyewe amekwambia karibu kwenye apartment yake. Enjoy na kulifahamu vyema geto la Savanna. Una neno gani la kumwambia Savanna wewe kama shabiki yake?